Okay, mi kwa majina naitwa Daniel Paul, ni brand manager wa kitu ambacho tunakizindua leo ambacho kinaitwa Mzuka Fantasy. Tutakifahamu zaidi, lakini hiyo ndio position yangu na majina yangu. Kitu kikubwa ambacho tumewaita leo hapa, tunataka tuwape ujumbe ambao sio muufikishe tu kwa walengwa, lakini hichi kitu kinawahusu na nyie kama waandishi, kwa sababu tukiangalia asilimia kubwa hapa ni waandishi wa michezo, burudani na mambo ya kijamii. Kwa ni kitu ambacho kinagusa kila mtu katika jamii. Ndio maana hatujawaita nyie tu mfikishe ujumbe, bali na nyie tunataka muwe sehemu ya hichi kitu ambacho tunakizindua leo. Kwa hiyo nadhani nitakuja baadaye kuzungumza, niwatambulishe kwa upande wangu wa kulia. Huyu ni meneja uendeshaji wa kampuni ya The Network ambaye anaitwa Lumuliko Mengele. Kwa watu wa media nadhani mnamfahamu kama Mulibi. Atazungumza kuhusiana na product, lakini pia mimi nitakuja kuwapa maelezo zaidi tunafanyaje ili kila mtu aweze kushiriki kwenye hichi kitu ambacho tunakizindua leo. Karibu sana.
Za asubuhi kwa mara nyingine tena, kama ulivyosema, mimi naitwa Lumuliko Mengele. Kwa wale ambao nimefanya nao kazi muda mrefu, mimi naitwa DJ Muli B kwa watu ambao wanafahamu jina langu maarufu sana. Ni operations manager hapa The Network, na kama mnafahamu The Network ni kampuni ambayo hivi sasa tuna miaka 3 toka tumeingia kwenye biashara hii, na brand yetu ya kwanza kabisa ilikuwa Tatu Mzuka, nafikiri kila mtu anaifahamu, na ndio maana wengi wenu si wageni na sisi na si wageni eneo hili. Kwa hiyo leo tumewaita hapa rasmi kwa ajili ya kuja kufanya introduction ya mchezo mwingine, kwa sababu ndio kazi yetu. So mara nyingi sana tumekuwa tukaa chini kufikiri namna gani tuweze kuleta product nyingine ambazo zitawasaidia watu si tu kushinda, lakini kuenjoy, kwa sababu aina ya michezo ambao huwa tunaileta kwao hatuileti tu kwa ajili ya mtu kushinda, lakini at the same time ni kitu ambacho kinamfanya mtu anafanyaje, ana enjoy. Kwa hiyo leo rasmi tuna introduce mchezo unaitwa Mzuka Fantasy. Mzuka Fantasy. Daniel baadaye he will take you through ya namna ulivyo na namna ambavyo unachezesha, na si mchezo mpya, ni mchezo ambao upo na ni maarufu sana. Si duniani, labda niseme ni maarufu sana kwa Europe na Africa sababu ya Premier League, lakini pia sababu ya ile ligi kule ya Spain umekuwa maarufu sana. Na namna ambavyo ule mchezo mwingine unachezwa ni kwamba huwa unacheza alafu unasubiri ligi inapomalizika, si umeelewa? Ndio wanachukua zile points zote kuona kama nani ameongoza, na mara nyingi mshindi huwa anatangazwa mwisho. Maybe unaweza ukashinda t-shirts za timu mbalimbali ama kupata nafasi ya kwenda kutembelea huko nchini Uingereza. Lakini sisi yetu it's totally different, whereby siku ya mechi husika ndio siku ambapo muhusika atatengeneza timu yake kwa ajili ya mechi za siku hiyo, na ikitokea mechi hiyo timu husika alizoziandaa zimefanikiwa kushinda, ni kwamba naye atashinda hela. Ukiangalia mchezo fantasy nyingine, hakuna sehemu ambapo mtu anashinda hela, anashinda zawadi either t-shirt ama tickets, lakini pia anasubiri mpaka ligi imalizike. Lakini kwa huu mchezo ndio mchezo mpya kabisa hapa Tanzania ambapo wenyewe haitosubiri, kuna maana kila wiki mtu atakuwa anashinda kama ambavyo anabeti kwenye mechi nyingine za let's say Arsenal anacheza na Man U, ndio ambavyo itakuwa hivi. Na maana Arsenal na Man U ikimalizika, inapomalizika tu pap, kwa kuwa yeye tayari alishaandaa team au alishaandaa wachezaji kwa ajili ya hizo specific match. Ina maana zile mechi zinapomalizika, ina maana game yake huko imemalizika, na kama kila kitu kimekaa sawa, ina maana anashinda pale pale. So kinachofanyika, hela yake inaingia kwenye wallet, ana cash out, anaendelea na maisha yake. Kwa hiyo ni mchezo mzuri, ni mchezo ambao unampa nafasi mshiriki kuchagua wachezaji kutoka timu shiriki tofauti na kila siku na kutengeneza timu moja ambapo hupata alama kutokana na kiwango halisi kutoka kwenye mchezo husika. Lakini pia mshiriki ama washiriki ambao timu zao walizounda zitakuwa na alama za juu baada ya mechi kuchezwa ndio ambao wao wataibuka na ushindi. Kwa hiyo sitaki kuchukua muda wenu mwingi, maana nimeambiwa leo Jumamosi kuna game hapo Uwanja wa Taifa, kwa watu wengi mngependa kwenda hapo. Mimi nafikiri kwa kifupi niishie hapo, kwa sababu Dani hapa ataenda kuwapeleka pale kwenye skrini kuonyesha kitaalam ya namna ambavyo mchezo huo unavyoshiriki mpaka baadaye mtu kuja kumsaidia kuweza kufanyaje kushinda. Lakini kimsingi ni kwamba mchezo huu unampa mshiriki nguvu ya maamuzi. Umeelewa? Ukiangalia hizi mechi wakati unaangalia kwa mfano leo Mbwana Samatta anacheza, maana sio Aston Villa tena. Okay, ni kwamba Aston Villa inacheza leo. So pale unategemea tu miujiza ya kocha. Unaelewa? Lakini kwenye fantasy sio miujiza ya kocha, yeye ndio mwalimu, yeye ndio kocha, sio ndio manager wa team. Kwa hiyo unakaa unapanga kikosi chako ambacho unahakika kwamba hiki hakiwezi kufanyaje kuangusha. And then mechi inapomalizika unaangalia kama ualimu wako ulikuwa mzuri, na maana basi umepata point nyingi na moja kwa moja utapata nafasi ya kufanyaje ya kushinda. Lakini ni muhimu kukumbuka kuwa fantasy itajumuisha ligi zote za Ulaya, ikiwa ligi ya Uingereza, Italy pamoja na nchini kule German. Mchezo huu unachezwa kupitia www.mzukacasino.co.tz. Ukiingia mle ndani utakutana na link ya Fantasy, ukiclick itakupeleka moja kwa moja kwenye website ya Fantasy, ambapo ukifika kule sasa ndio kila kitu kitakuwa kinafanyika kule. Maelezo mengine, watu ambao watakuwa wanapata nafasi ya kutembelea kwenye akaunti zetu za social media watakuwa wanapata maelekezo how to play na namna ya cash out kama mtu amepata nafasi ya kushinda. Mimi nafikiri kwa sasa yangu ni hayo tu machache, labda kabla sijawarudisha kwa Dani, kama kuna mtu ambaye ana maswali naomba nimkaribishe.
Okay. Nadhani.